Wananchi wa mtaa wa Zogohali katika kata Zingiziwa iliyopo Ilala, Dar es Salaam wamejitokeza kufanya usafi katika eneo linalotarajiwa kujengwa shule mpya ya msingi, ujenzi unaotaraji kupunguza kero iliyokuwa inawakabili wanafunzi wa maeneo hayo wanaolazimika kutembea umbali mrefu kwenda shuleni, hatua ambayo imekuwa ikichangia baadhi ya wanafunzi kukacha masomo na kwenda kujiunga na vikundi vya kihuni, huku wengine wakilazimika kusalia majumbani mwao pindi mvua zinaponyesha. Wakizungumza wakati wa zoezi la kufanya usafi katika eneo litakapojengwa shule hiyo mpya, wananchi waliokusanyika katika tukio hilo wamesema uamuzi wa halmashauri kutenga kiasi cha shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo utasaidia watoto wao kuondokana na utoro pamoja na matukio hatarishi ambayo yamekuwa yakiwakumba watoto wengi hivi sasa.
Swala la elimu katika mtaa Zogohali, kweli ile elimu bure ilikuwa ni kikwazo kwetu hapa, ilikuwa ni tatizo kutokana na jiografia ya kata yetu jinsi ilivyo. Watoto walikuwa wanatoka mtaa huu wa Zogohali wanaenda Kimwani kule, wanaenda Zingiziwa, wanaenda Rubakaya, wanaenda Nzasa. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujitolea kutujengea shule katika mtaa wa Zogohali. Hali ilikuwa ngumu sana kwa watoto wetu kutokana na jiografia jinsi ilivyokuwa. Mtoto akitoka asubuhi, kwanza gharama, au mtafutie bodaboda limfikishe shule na kurudi, mtafutie bodaboda, baki huko akienda, mpatie hata 500 ya kuweza. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutumia hata 3000 kutokana na jiografia ilivyo, ili mradi mtoto akasome.
Watoto wetu kutoka hapa kwenda tu shule zilipo ni mbali, kuna mito, madaraja, mpaka kunafikia wanafunzi wanapata ajali wanakufa. Ila tunashukuru serikali kuu imetuingizia fidia ya milioni 80 ikiwa ameshirikiana mbunge, diwani na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kwa mtaa huu tunaoishi. Tunashukuru kwa hilo.
Na sisi tumepambana sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamshukuru, tushafika hatua ya ujenzi. Ndio kama unavyoona tumekuja wananchi kujitolea ili ujenzi uanze.
Naye diwani wa kata Zingiziwa Mheshimiwa Meiga Maganga akiwa katika zoezi la usafi wa eneo hilo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo amesema kukamilika kwa ujenzi wa shule hiyo si tu kutasaidia kupunguza changamoto kwa wanafunzi kutembea umbali mrefu, bali kutasaidia kupunguza msongamano kwa wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi Kibadeni, Rubakaya na Kimwani.
Nishukuru halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kuweza kulipa fidia katika ili eneo. Tuliahidi mwaka 2020 tulipokuja kwenye kampeni za kumwombea kura Mheshimiwa Rais. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika kata yetu ya Zingiziwa. Kata yetu ya Zingiziwa ni kata mojawapo ambayo ina idadi kubwa ya shule za msingi na shule za sekondari. Na katika huu mwaka tumeweza kubadili shule ya msingi Gogo kuwa English Media. Kipekee niipende kuipongeza idara ya elimu msingi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Katika huu mtaa wa Zogohali tulikuwa hatuna shule na tulikuwa tuna changamoto kubwa sana. Katika bajeti ya mwaka 2022 kwenda 2023 kiukweli hakupangwa hapa kujenga shule. Tulikuwa tuna shule ambayo tumefungua kule Zogohali, bajeti ilielekeza madarasa 4 yaweze kwenda shule ya msingi Kibadeni. Lakini kwa kutambua ili eneo tayari halmashauri ya jiji imeshalilipia fidia, na kwa kutambua changamoto ya mtaa wa Zogohali, ukija Kimwani hakuna shule, ikabidi twende tukajenge hoja. Nikaenda kwa mama yangu mkuu wa idara ya elimu msingi kwenda kumuomba, kwa sababu tayari Kibadeni kuna madarasa na wanafunzi wanasoma, lakini hapa Zogohali hatuna shule. Nikamwomba mama yangu yale madarasa yaliyopangwa Kibadeni yaweze kuja Zogohali, naye kwenda kutoa haya mapendekezo ambayo niliyaona yatakuwa heri katika kata yetu ya Zingiziwa, katika mtaa wetu wa Zogohali, tukaweza kujenga shule. Itakapofika 2024 tutakuwa tuna la kusema kwa wananchi wetu ambao waliotupa dhamana ya kuiongoza kata ya Zingiziwa na mtaa wa Zogohali kiujumla.
Kutoka hapo kuja kwangu makasoma mimi na wanafunzi ambao wako ni wanakaa hapa mtaa wa Zogohali wanasoma pale Rubakaya. Mtoto alikuwa anaweza kutoka saa 12 hapa akafika pale kwangu saa 2. Yaani nikiangalia kwamba ni interval mpaka saa 2:30 mpaka saa 3. Mzazi ananiambia kwamba mimi nakaa mbali, na hata wakati wa kipindi cha mvua walikuwa kabisa wanashindwa kuja kwa sababu gani? Nani huo mto ambao sio ulikuwa unavuka ambao ulikuwa na maji, kwa hiyo wanashindwa kuvuka. Na kwa hata mvua inapokuwa inanyesha ile kwa mfano mvua kama za mwezi wa nne hizi, mvua ikinyesha mtoto akiwa shuleni, wazazi walikuwa wanapata shida sana kusubiri watoto wao, na asilimia kubwa wazazi wengi walikuwa wanafuata watoto. Hapa mpaka kule kwangu almost kama kilomita 2.
Akiwa katika ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, Diwani Maige akafanikiwa kutembelea mradi mkubwa wa tenki la maji lenye ukubwa wa ekari milioni 2 na litakapokamilika litakuwa mkombozi kwa wakazi hususan kina mama wa mitaa Nzasa, Somelo, Zogohali na Kimwani, na hivyo kuondokana na adha ya kudamka usiku wa manane ili kufuata huduma ya maji katika maeneo jirani, huku wakiwaacha waume zao wakiwa wamelala kitandani.
Nimeweza kufanya ziara katika miradi ya maendeleo katika kata yangu ya Zingiziwa na nimegundua nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuweza kuruhusu hata mikutano ya hadhara. Nimeona na nampongeza na namshukuru. Katika kata yetu ya Zingiziwa, maeneo haya ya Somero na Nzasa tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kuhakikisha tunapata mradi mkubwa wa maji zaidi ya lita milioni 2. Tunauona hapa unaendelea na uko mbioni kukamilika. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, niwaombe viongozi wa serikali ya mitaa kuhakikisha hii miradi inayofanywa ndani ya kata yetu kwenda kuitangaza. Kama kuna mradi unafanywa ndani ya mtaa wetu kwenda kuutangaza ili wananchi waone nini kilifanyika, nini kilisemwa 2020 na nini kimefanywa 2023. 2020 tulipokuja hapa tulipata adha. Mimi nilipewa maji ninywe na yale maji yalikuwa sio safi, lakini niliweza kusema bismillah na nikanywa yale maji. Yalikuwa ni maji ambayo ukiyatizama muonekano yanakuwa kama yana maziwa. Kiukweli wananchi wa Somero wanajua. Lakini kipekee leo natembea kifua mbele, ndio maana nimekuja katika huu mradi. Mradi unaenda vizuri, mradi umenyoka kabisa. Yaani tunasema ukweli, huu mradi unaenda kutatua sasa zile changamoto.
Baada ya kutembelea mradi mkubwa wa maji pamoja na eneo patakapojengwa shule mpya katika mtaa wa Zogohali, diwani huyo akaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujasiri wake kwa kuhakikisha anapeleka fedha katika miradi mbalimbali ili kumaliza kero zilizokuwa zinawakabili wananchi kwa muda mrefu.